Naitwa mrakibu wa polisi Hasia Matauka, mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Kilimanjaro. Tukiwa katika utekelezaji wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, Mama Samia Legal Aid Campaign, ambapo katika mkoa wetu wa Kilimanjaro tuliizindua tarehe 29 mwezi huu wa kwanza mwaka 2025. Na baada ya uzinduzi ule tumetakiwa sasa timu mbalimbali kutekeleza kampeni ile ya msaada wa kisheria katika kata zetu zote zilizoko katika manispaa ya Moshi. Na kwa leo tuko katika kata ya Mji Mpya na tuko katika shule ya sekondari Mji Mpya. Kwa hiyo tumepata nafasi ya kuzungumza na watoto ikiwa tumewaeleza kuhusiana na swala zima la kujitambua. Wao kama wanafunzi wanapaswa kujitambua na kujithamini, lakini pia waache kujihusisha katika masuala ya mahusiano ya kimapenzi, kwani wao wako hapa kwa ajili ya kusoma na si vinginevyo. Lakini sambamba na hilo, tumewaeleza kuhusiana na masuala ya ukatili kwamba wanapokuwa wamefanyiwa vitendo vya ukatili wasiwe wasiri, wanapaswa kupaza sauti na kwenda kutoa taarifa ili aweze kupata msaada moja wa matibabu, lakini pili msaada wa kisheria, waweze kuripoti matukio ya ukatili yanapokuwa yamefanyiwa. Na baada ya kutoa elimu hiyo, tumetoa wasaa wa kuweza kusikiliza changamoto kwa mtu mmoja mmoja ambazo amekutana nazo, ili sasa tuweze kuchukua hatua za kisheria na tuweze kumpa msaada stahiki kutokana na changamoto ambayo atakuwa ametueleza.
Kwa majina naitwa Evalina Naeli Mbise, nimetokea shule Mji Mpya Sekondari, kidato cha 4. Nimejifunza kuhusu haki za mtoto na pia nimejifunza kuwa na nidhamu, pia kujitambua ili kuweza kufikia malengo. Nashukuru kwa sababu hii kampeni imesaidia watu wengine ambao walikuwa hawajui mahali pa kwenda kusemea shida zao, labda kama mfanyio ukatili. Pia hii kampeni imesaidia, maana baadhi ya wanafunzi walikuwa yani wanaogopa kuongea masuala waliofanyiwa. Inasaidia wanafunzi pia kujiamini.
Naitwa Samuel Patrick Mushi, ni mwanafunzi wa Mji Mpya Secondary School. Mimi ningependa kusema asante, tunamshukuru sana rais wetu na tunashukuru pia kwa hii kampeni aliyoianzisha kuja mashuleni na kutuhamasisha tuongee vyote tunavyovitendewa huko kwenye mazingira yetu, inatusaidia sana.